Tuesday. Tulianza last Thursday, lakini sikuweza kufundisha last Thursday, but niliweza kugusia tu. But for today na juzi nikaongea, na leo pia nataka tu nisisitize, maana nimeona something ambayo inakula maisha ya believers, it is the mind. The cage of the mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tumekuwa delivered our mind from every kind of cage, freedom ya maisha yetu inaanza kupata ushindi. Tunaanza kupokea freedom, tunaanza kuona mambo makubwa na hata kukiri vitu ambavyo hatukutazamia. Tunaanza kuona vitu visivyoonekana lakini viko katika ulimwengu wa kiroho. Lakini when your mind is in a cage, ama ikiwa katika kizimba, kweli tunaweza kuona ndoto, mambo makubwa, tunaweza kuombewa, tunaweza kutabiriwa, lakini kwa sababu our mind is in a cage, yale mambo yote umeyaona ama yale umetabiriwa yanakuwa bure, hauyathamini tena, unashindwa, unawaza kile ambacho unakiona, lakini hauwazi kile ambacho umeambiwa, kwa sababu failure yako ni wakati umefocus kwa the present, lakini kufanikiwa kwako ni wakati umefocus to the future, kwa sababu Mungu huwa hakuonyeshi present, anakuonyeshaga future. Hata ukisoma Biblia, watu wale wote ambao Mungu aliwatokea katika ndoto, aliwaongelea katika maneno, aliwatokea katika maono, alikuwa anawaambia habari za future. Akija mmoja wetu, baba yetu wa imani Abrahamu, maandiko yanasema Mungu alipotaka kumwambia historia ya uzao unaokuja, alimwambia kuhusu the future. Akamwambia kwamba uzao wako utakuja kuwa katika mateso, lakini baada ya hapo watatoka na wakiwa na mali nyingi. Praise be to the Lord. Aliwaambia watapitia mateso, lakini hawakuambia ni nini kitatendeka. Walikuwa na idea kwamba kutakuwa na mateso, lakini hawakujua hayo mateso yatakuwa vipi. Abraham hakujua itafikiaje mpaka hayo mateso yawepo. So alionyeshwa future. Tukiangalia habari za mtu anaitwa Yusufu, alionyeshwa future. Akaona future vile atakavyokuwa anatawala, vile atakavyokuwa anainamiwa. Akaona ndoto kuhusu nyota na miezi na jua zinamuinamia, lakini hakuona kile atakachopitia. Na ndio maana unakuta Yusufu alifika kule ambapo Mungu alikusudia, kwa sababu alifocus kule. Na ndio maana present ilipokuwa inaapia haikuweza kumtoa katika mwelekeo, haikuweza kudiscourage maisha yake, bali alitazamia kuna mahali ninaenda, kuna kitu Mungu amenionyesha, kuna mambo Mungu ameniambia, kuna mambo Mungu ameyapanga kwa ajili ya maisha yangu. Na ukiangalia sana watu hawa ni kwa sababu their mind ilikuwa imekuwa delivered. Kwa sababu if your mind ikiwa ndani ya cage, hata ukapakwa mafuta, ukaombewa, ukatabiriwa, ukatembea na mtu ambaye Mungu anamtumia, kama still your mind is in a cage, bado utabakia katika kifungo, kwa sababu mind yako ndio itasababisha utoke ama usitoke. Haleluya. Na ndio maana unakuta Biblia inasema tuliposoma Deuteronomy chapter number 2 verse number 1, tuanzie hapo. Maandiko yanasema hivi, tuanzie verse number 1. Ndipo tukageuka tukashika maisha ya jangwa kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyomwambia Bwana, tukazunguka milima ya Seiri siku nyingi. Haleluya. 2. Bwana akasema akaniambia. 3. Mlivyozunguka mlima huu vya kutosha, geukeni upande wa kaskazini. So tunaposoma hizo scripture ambazo tumesoma, tunaongea kuhusu wana wa Israeli. Maandiko yanasema kwamba Huu ni uzao ambao Abraham alikuwa ameelezewa, akaambiwa kweli watapitia shida, lakini watakuja kutoka na mali nyingi na wataenda kwa nchi ambayo baba zao walizokuwa ameahidiwa. Maana Mungu aliahidi ya kwamba uzao wake utaenda kwa nchi iliyojaa maziwa na asali, yaani nchi iliyokuwa na baraka. Na tunaposema nchi iliyojaa maziwa na asali, haimaanishi ya kwamba kulikoko na mfereji ya maziwa na kulikoko na mitungi ya asali. Ina maana kwamba Mungu alikuwa anawaambia wanapelekwa nchi ambayo watakapoanza kufuga mifugo watafanikiwa, wakianza kufuga nyuki watafanikiwa. So baraka za asali zitakuwepo na maziwa yatakuwepo. Na ni kweli ukisoma historia ya Israeli mpaka leo, ukienda ukiangalia kama kuna mahali watu wanapata maziwa mengi ni Israeli, kwa sababu ng'ombe zinatoa maziwa mingi kule. Maana ni unabii ulikuwa umetolewa tangu wakati wa Abraham, nchi iliyojaa maziwa na asali. So Mungu alikuwa anaonyesha kwamba kutakuwa na wafugaji na kutakuwa na wale wa kufuga nyuki, watakuwa na mizinga mashamba yao. So nyuki zitazaa asali na kutakuwepo na umati, wingi wa asali na kutakuwepo na wingi wa maziwa. So wanapelekwa nchi ambayo itawazalia matunda. Lakini walipokuwa Misri ni nchi walikuwa wanagharamika, lakini hawapati matunda, bali mateso ndio wanaopata. Sasa Biblia inasema kwamba unabii ule ukatimia, Mungu akamtuma Musa akaenda mbele za mfalme Farao. Baada ya kuwatoa kuwaelekea, sasa hapo ndo anaanza, ndipo tukageuka tukashika maisha ya jangwa, njia ya kuelekea jangwani, ili waende wapi? Waende katika nchi ya ahadi, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Walipokuwa wanatoka kuelekea kule, ukisoma historia ya kwamba kutoka Misri mpaka mahali wangelienda wasingelichukua hata miezi mitatu, lakini maandiko yanasema kwamba wakazunguka katika milima ya kule jangwani kwa miaka 40. Ni nini kinawasababisha wazunguke? Na mahali ambapo wangestahili kwenda si mahali wangelizunguka, lakini kwa sababu mawazo yao bado yalikuwa yako wapi? Misri. Kweli miili imetoka inaelekea nchi ya ahadi, lakini akili bado iko Misri. Na ndio maana walipokuwa katika jangwa, the moment waliposikia kiu, walimfuata Musa wakamwambia, tungelikuwa Misri tusingelisikia kiu. Haleluya. Waliposikia njaa wakamwambia, tungelikuwa Misri tusingelisikia njaa. Walipotamani nyama, tungelikuwa Misri tungelikula nyama, tusingelikosa nyama. Walipoanza kukufa wanafukiwa katika jangwa, wakasema tungelikufa Misri tungelizikwa kwa makaburi. Still their mind ilikoko wapi? Misri. Still their mind ilikoko ina captivity, walikuwa katika cage ya utumwa wa mfalme Farao. Na ndio maana many believer today anaweza akakwambia, hakika mimi nilipokuwa sijaokoka nilikuwa nimefanikiwa sana, lakini nilipookoka mambo yameharibika. Anakuonyesha kwamba afadhali maisha ya dhambi kuliko maisha ya wokovu. Na hivyo ndivyo wokovu anamuonyesha Musa ya kwamba afadhali Misri, kwa sababu kuna chakula, kwa sababu kuna maji, kuna nyama, na hata tukifa tutazikwa vizuri. Lakini angalia hapa vile watu wanafukiwa, wengine hata wanaliwa na wanyama wa jangwani. Hakuna hata mazishi ya maana, hakuna hata vyakula vya maana. Lakini wanasahau the same God aliyowatoa wakati waliposikia njaa. Mungu aliamua kuachilia mana wa kule chakula cha mbinguni kisichokuwa na gharama. Yaani Mungu akawa anaonyesha kwamba kule mnapoenda hakutakuwa na gharama. Na ndio maana akawa analeta mana asubuhi. Hawajafanya kazi, hawajalima, hawana mashamba, kazi yao ni kuamka na kutembea, lakini chakula wanakula. Wakitaka maji, hakuna mito jangwani, lakini mawe yaliyo katika mito, yaliyo katika jangwa yanatoa maji. Wakitaka nyama, hakukuwa na mabucha, lakini Mungu aliamrisha kware wapite waanguke kwa miguu yao, Wachukue waende wapike nyama. But they didn't see that. Kwa sababu gani? Their mind, it was in a cage. Na ndio maana the moment mind yako ikiwa katika cage, hata Mungu ashuke vipi, bado unawaza ile shida. Hata uone mtu ameponwa sasa hivi, bado utasema tu sijui kama nitafanikiwa, sijui nikitoka hapa kama misingi ya kwetu itavunjika. Still you are in the cage. Mind yako iko katika cage. Na ndio maana hauwezi kuelewa the will of God. Sasa Mungu anasemaje? Kitu anachofocus katika 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter number 10 verse number 3. Tuanzie hapo. Anasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Tuendelee.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na akili na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Unaona, Mungu ana focus kwa hii ya kwamba
before tuingie ama tutoke katika our cage, lazima our mind iwe imetolewa katika cage. Kwa sababu gani? Tukirudia mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali ni za uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, to pull down strongholds. Hizi strongholds zinafanya nini kwa akili?
Tuendelee.
Tukiziangusha mawazo na kila kitu kinachojiinua. Strongholds zinajiinua kwa akili zako. Kwa sababu gani? Kujiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, ili kupingana na kile Mungu ameongea na kile Mungu anafundisha. Strongholds zikiwa kwa akili zako, hata ukasikia neno la Mungu still Na hiyo ndio ilikuwa katika mawazo ya wana wa Israeli.
hautaliamini.
Mungu amewaambia, nawatoa nawapeleka kwa nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali, lakini kwa sababu kulikuwa na ngome katika akili zao za kuwaonyesha Misri kuliko kuwaonyesha Kanaani, na ndio maana kila jaribu walilopitia walisahau Mungu wa miujiza aliyowatendea, aliyowatoa katika mikono ya Farao.
Kumbuka Farao, waliishi kwa mikono ya Farao for 400 years and 30.
Hiyo ina maana ya kwamba chochote walichofanya kilikuwa kinaleta maagano kwao. Hata vyakula walivyokula vilikuwa ni vya maagano. Maisha walioishi yalikuwa yanaabudu miungu mingine. So maisha ya wana wa Israeli yalikuwa yamefungwa na maagano za Wamisri. Lakini the same God aliyetaka watoke akahakikisha wameondolewa kwa mikono yao. Haleluya. Lakini hawakuangalia ile miujiza. Kwa sababu gani? Their mind ilikuwa iko na strongholds, inazuia kile Mungu amefanya wasione, inazuia kile Mungu ameongea wasione. Na ndio maana Musa alipoambia Mungu amenituma niwapeleke, kweli wanaenda, lakini wanabahatisha, wanaona Musa kama amepoteza mwelekeo.
Wanamwambia Mungu, ungetuacha kule Misri. Hawaoni yale mateso, wanaona
ile present life wanayopitia, lakini hawaoni ile mateso walikuwa wanapitia pale Misri, vile walikuwa wanabebeshwa mizigo. Lakini kwa sababu ngome zimeondoa elimu ya Mungu kwao na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii. Wakati ngome zimeanguka, zinateka nyara fikra zetu ziweze kutii kile Mungu anataka. The moment you are delivered your mind, mind yako ikitoka katika cage, unaanza kuobey the will of God. Unaanza kuobey kile Mungu ametaka. Unaanza kuona vile Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana angalia kitabu cha 2 Corinthians. Philippians chapter number 3, Philippians chapter number 3 verse number 8.
Uone mtu aliyekombolewa mawazo. Na ndio maana naomba leo mawazo yako yaondolewe.
Anasema mawazo yako yaondolewe.
Wacha kuweka tu mawazo, pasa ataniekelea mkono alafu nitapona. Hapana cha mkono, sasa tunafundishana utolewe katika hiyo nira. Paulo anasemaje?
Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Endelea.
Tena nimeonekana katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Angalia Paulo vile anaongea. Mambo amehesabu kuwa hasara. Ni mambo gani yaliyokuwa yanampatia faida? Ni nini kimesababisha akayaona hasara? Ni kwa sababu his mind imekuwa delivered. Ametoka katika cage. Maisha ya Paulo hayakuwa ya shida. Paulo hakuwa anaheshimika, hakuna ofisi angelizuiliwa, hakuna ruhusa angeliomba angelinyimwa. Alikuwa ni msomi, kama ni pesa labda alikuwa analipwa, heshima alikuwa nayo. Lakini the moment alipokutana na Kristo kwa maisha yake, mawazo yake yakawa transformed. Akaona yale mambo yote niliyokuwa nafanya, wacha niyahesabu kuwa kama hasara. Hasara inamaanisha kwamba yalikuwa yanampatia faida, sasa ameyaamua kuwa hasara. Na ni nini kimemfanya akayafanya hasara? Ni kwa sababu his mind imeondoka katika cage. Sasa wana wa Israeli walishindwa kuachilia Misri kuwa kama hasara kwa sababu hawakuwa wamefunguliwa mawazo, na ndio maana wakaona Israeli, Misri ilikoko na faida kuliko kule tunaenda Kanani. Lakini Paul ameona ya kwamba kule ameaminia ni zaidi bora kuliko kule ambapo nilikuwa. Nini kimesababisha Paul akaaminia kwa imani ya kwamba maisha yajayo ni muhimu zaidi kuliko maisha nilikuwa nimeishi? Kwa sababu mawazo yake yamekuwa delivered from the cage. Na hapo ndipo Romans chapter 12 inasemaje? Kuanzia verse 2. Romans chapter 12 verse 2. Sikia vile inasema. Mtu akiwa delivered his mind. Maana leo utakuwa delivered in Jesus name.
Wala msifatanishe kanuni za dunia hii. Kanuni za, yani usifatanishe uzuri wa dunia hii, mambo ya dunia hii.
Na hivyo ndivyo Paulo anasemaje? Alisema yote nimehesabu kuwa hasara. Mambo yote aliyokuwa yanamtawala katika dunia amesema ni hasara. Sijui kama tunaelewana ama unangojea pasa atanitabiria saa ngapi? Tuko pamoja? Na unafundisha kitu ambacho hata ukielewi. Sema hii pasa leo nao amekuja na ujumbe. Nimekuja na ujumbe. Sema amina. Praise be to the Lord. Itakusaidia wewe na hata mimi imenisaidia. Tumepoteza. Paulo anasemaje? Bado haijakuja. Bwana Yesu asifiwe. Romans chapter 12 tuanzie hapo tu. Imefika? Bado iko njiani. Hatutaingojea mpaka ikuje, tutaenda. Romans chapter 12 verse number 2. Msifatanishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. But be transformed by renewing of your mind.
Mawazo yenu yabadilishwe, yaondolewe katika ile cage. Maana wana wa Israeli walikuwa katika cage ya mawazo, waliona only Egypt, is Misri peke yake ndio inaweza ikatupatia uzima. Haleluya. Lakini anasema tusifatanishe kanuni za dunia hii, maana Misri inasimamia dunia, bali mgeuzwe nia zenu kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu. So wana wa Israeli kitu kilikosekana kwao, mawazo yao hayakuwa yamekombolewa. So hawakujua mapenzi ya Mungu ni nini.
Lakini walifocus kwa mapenzi yao. That's why ndio maana walikuwa na manunguniko wakiwa jangwani. That's why walikuwa delayed katika safari yao kufika mahali Mungu ametaka, kwa sababu hawakuelewa the will of God ni nini. Maana the will of God iko kwa yule mtu ambaye amekuwa renewed. That's why Paul, kwa sababu ya kuwa renewed his mind, akaelewa the will of God si vile vyeo nilikoko navyo. The will of God si yale masomo nimesoma. The will of God si ile faida nilikuwa napata katika dunia. But the will of God ni kupursue mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu. Kwa sababu gani? His mind ilikuwa imeondolewa katika cage. So hakubakia katika kifungo, bali yeye alikuwa tayari mawazo yake. So akaelewa mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyo mema, the good will, mapenzi yaliyo mema na yaliyokubalika, ya kumpendeza na yaliyo kamili. So a transformed mind inaelewa the good will, the accepted will and the perfect will of God. That's why Paul akasema nimehesabu kuwa hasara. Hasara inamaanisha kwa mawazo yake na maisha yake yalimpatia faida, but because amekuwa transformed, akaona hii si faida bali ni hasara, wacha niachane nayo, ni pursue the will of God, kwa sababu the mind ilikuwa transformed. Kwa nini tunakatalia mambo mengine? Hata ukashauriwa bado unakatalia, hata ukaombewa bado unakatalia, kwa sababu mind iko katika cage. Ndio maana ni vizuri kudeal na mind yako leo, maana akili yako ikishakombolewa unaanza kuona vitu visivyoonekana, unaanza kutamani vitu visivyoonekana, unaanza kufocus kile Mungu amesema. Ni nini alisababisha Yusufu akapigania vitu ambavyo ameviona havijaonekana, lakini anafikiri hivyo? Kwa sababu mind yake ilikuwa transformed. Hakuona kama vile watu wanaona. Ni kwa nini kina Danieli walikatalia huyo Mungu ambaye asiyemjua? Mungu amemwamini, lakini wako tayari even to die because of that God, because they were transformed their mind. Hallelujah. Hawakutaka kukatalia mambo ya dunia hii, walikuwa transformed. So their mind ilikuwa imetolewa katika cage, na ndio maana waliposimama walikuwa wamesimama wakijua ya kwamba whatever we are doing, we are doing in the sake of the Lord. Mungu akituokoa, asipotuokoa is okay, but tunajua tunaenda mahali safe. Si leo uombe Mungu avunje kila cage ya mind yako. Ile mawazo imekufunga, unaonaga failure, unaonaga hakuna siku inaweza ikatendeka, unaonaga hakuna maana. The mind of a cage ni hasara sana. Mind yako ikiwa katika cage, wapendwa, ni hasara, kwa sababu mind ikiwa katika cage, hakuna siku utawaza ushindi, hakuna siku utaona ushindi, na hakuna siku utakiri ushindi. Kila siku utaishi kuona failure. Na ndio maana unakuta kuna ishara zinafuatana na watu waliofungwa mawazo. Mtu aliyefungwa mawazo hawezi akawaza kitu cha maana, hawezi akaamini kitu cha maana, na hata kile alichotabiriwa hata kiamini kwa maisha yake. Kile alichoona hakuna siku atakifanyia kazi, kwa sababu your mind is in a cage. Sasa ikiwa katika cage, wakati Mungu anataka ufocus kile ambacho anataka ufocus, wewe una focus kwa ile shida ambayo unaiona, lakini mind yako ikiondoka huko, hauta focus shida, uta focus your destiny. Si Mungu leo atusaidie. Nasema Mungu leo atusaidie. I declare Mungu leo atusaidie. Na kuombea leo Mungu atusaidie. Utoke katika kila kaina ya cage. Bwana komboe mawazo yetu, atupatie ushindi wa mawazo katika jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana tuliposoma jana kuhusu Paul and Silas katika Acts 16:23, maandiko yanasema ni kweli waliingizwa ndani ya gereza na wakafungiwa ndani na wakawekewa mikatale, lakini kwa sababu their mind haikuwa katika cage, wakaelewa ya kwamba tumefungwa kama wanadamu, lakini vinywa vyetu havijafungwa. We feel we can praise God. We feel we can pray to God. And also we can worship God. When your mind haijakuwa katika cage, yale mambo ambayo Mungu unastahili kumfanyia utamfanyia, no matter uko katika challenge aina gani. Because only mind Ndio itakupush ufanye vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi akavifanya. Sasa niambie, wamefungwa, si wangestahili kunungunika? Si wangestahili kulaani? Mungu, tumefanya kazi yako, mbona tuingie katika kifungo? Mungu, tulikuwa tunakuhubiri wewe, basi si ungetuambia tusihubiri ili tusiingie gerezani? Angalia vile tumepigwa, angalia vile tumefungwa miguu, angalia vile tuko ndani ya gereza, na ni kwa sababu ya wewe Mungu. Ulienda wapi? Na hivyo ndivyo yalikuwepo mawazo ya wana wa Israeli. Kule Misri umetutoa, tulikuwa tunakula vizuri jioni, tulikuwa tunaoga, tunakunywa, tukitaka nyama tunapewa, hata tukifariki tunazikwa. Lakini hawaoni kule wanaenda na ile ahadi Mungu amewapatia. Lakini Paul na Sila wakaona kile Mungu amewaandalia, na ndio maana hawakuangalia the present, waliangalia the future. Maana alijua the future I have a crown, the future mimi ni mshindi, the future nitapewa thawabu, future nitang'aa kama dhahabu. Na ndio maana Paul wakaanza kusema tumwabudu Mungu aliyeturuhusu kuwa hapa, maana mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wamwaminio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. Paul wakasimama, they start worshiping God, praising and prayer. Wafungwa wenzao wanawatazama tu, wanawatazama tu. Mind yao ilikuwa na ufahamu, hawakuwa captivity ya mind, hawakuwa in a cage. Mili na miguu na mikono ilikuwa katika cage, but their mind ikawapush kufanya kile Mungu anataka wafanye. Haleluya. Si leo deliver your mind uanze kufanya kile Mungu anataka ufanye, kwa sababu akili yako ikifunguliwa, you shall understand the good, the accepted and the perfect will. Utaelewa yaliyo mema, mazuri na ya kumpendeza Mungu. Mind yako. So deal with the cage of your mind. Wakaomba, maana Mungu alikuwa amejua, okay, sasa yaliyo mazuri hapa na yaliyo mema na ya kumpendeza Mungu ni sifa na maabudu na maombi, si manunguniko. Lakini wana wa Israeli hawakuwa na hiyo. Wakati wameingia katika challenge wanaanza kunungunika. Challenge ikiisha wanaendelea na safari. Tunaenda Kanani, tumeambiwa kuna maziwa kule. Acha twende tu, hakuna wasiwasi, tutaenda tu. Haya, kiu imeingia. Ungetukutwa kule nini? Sijui tungekuwa tumekunywa maji. Sasa hivi tuko hapa sasa. We Mungu, sijui we Mungu wako mbona hakuona kwamba kutakuwa na kiu? Mungu anamuongelesha Mungu. Musa anamuongelesha Mungu. Anapiga maji yanatoka. Wanaoga, wengine hata wanaogelea. Wanajimwagia. Hawanunguniki tena. Wanaanza twende tu, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani. Hivyo ikifika mahali wanasikia njaa, wanaanza tena. Kule Misri ilikuwa ikifika jioni lazima tukule, lunch tukule, breakfast tukule. Hapa tumekuja jua kali, hakuna kakitu. Wale wanaanguka, vanyama vinatokea, wanakula, wanaendelea. Ndio maisha yao yakawa na stagnant na delay, kwa sababu mind ilikuwa katika cage. Hawakujua mapenzi ya Mungu yaliyo mazuri, mema na ya kumpendeza. Haleluya. Lakini Paul na Sila walipokuwa katika gereza, maana even Paul na Sila, that was the journey. Ile ilikuwa ni safari, kuhubiri ilikuwa ni safari. So walikuwa katika safari, lakini walipokutana na mikosi, kwa sababu akili zao zilikombolewa, wakaelewa ni nini kilicho kizuri cha kumpendeza Mungu na kilicho katika mapenzi yake. Wakaelewa it is worshiping, it is praying and it is worship, it is praying and worshiping and praising him. Wakaanza kumsifu. Maandiko yanasema the more walianza kumsifu, kutokea tetemeko, na tetemeko lilipokuja likatikisa mpaka misingi ya gereza, milango ikawa wazi na mikatale ikalegea. Hallelujah. Praise the Lord. When your mind is transformed, you will know good, accepted and the will of God. Kufanya katika hiyo bondage ambayo Mungu ama shetani amekuweka. Kwa nini tunasafa? Kwa nini tunatafuta hata msaada na tunakosa? Kwa sababu hatujajua Mungu anataka ufanye nini hapo ndio utoke katika hilo tatizo. Mind yetu haijakuwa delivered tukaelewa good, accepted and will ya Mungu. Na ndio maana tunajaribu kila mahali. Na Mungu hajasema jaribu kila mahali. Kila tatizo kwa maisha yako na kila jawabu Ambalo unalihitaji liko na formula yake. Praise be to the Lord. Ni wangapi tulisoma shule? Hata kama ulipitia tu ukachungulia alafu kaenda, nyosha mkono. Hallelujah. Praise the Lord. Tulipokuwa shuleni tukiingia katika mathematics, kulikuwa kuna formula, kulikuwa na hesabu, kulikuwa na formula ya kupata nini? Answers. Unaweza ukaekewa, ni vile nimesahau sahau kwa sababu nani anaweza kanipatia sijui algebra sijui nini, kuna yale masomo masomo tu body mass hizo sawa. Kulikuwa unaandika sijui nini sijui nini, divide, yani vitu vitu tu. Mimi si mwalimu, kwa hivyo usinikosoe. Haleluya. Maana hata wewe nikikwambia usimame hapa pia utaweza. Sasa wakafanya hizo mavitu hapo, alafu unaenda paka kwa answer. So mwalimu akitaka kumaki anaanza vile ulitembelea, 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 alafu anakumakia. Ukikosa mahali anaondoa ka point. Si ni kweli? Kama hesabu ilikuwa ni ya 5 marks unapata 4.5 ama 4 ama 3 na anakuonyesha mistake. Lakini ukiandika tu ile nini alafu uandike direct answer pasipo formula, anakuwekea nini, alafu anakuja anakuambia niambie hii answer umepata ngapi. Anajua ni kukopi, maana haujui. Sasa kwa Mungu pia kuna formula ya kuondolewa katika hizi shida tulizonazo. Na ndio maana wana wa Israeli hawakujua formula kwa sababu mawazo yao yalikuwa katika cage. Na hii formula inakujaga kupitia mawazo yako yakiwa nje ya cage. Na ndio maana Paul na Sila ilikuwa rahisi sana kwao kuondoka katika kile kifungo, maana mawazo yao yalikuwa delivered, yalikuwa nje ya cage. So wakaelewa formula ya sisi kutoka kwa hili gereza si kupiga nduru, si manunguniko, si kuleta vita. Formula yake Mungu anataka yaliyo mema, yaliyokubalika na yaliyo mapenzi ya Mungu ni maombi, ni maabudu na ni sifa. So hiyo ndio ilikuwa formula ya kuwasaidia kusafiri kufika mahali ambapo wanaenda, kufika katika ile safari Kanaani ile ambayo Mungu amemwandalia. Na ndio maana anasema nimehesabu kuwa hasara kwa sababu ya uzuri ulio ndani ya Kristo. Ina maana kwa Kristo kulikoko na uzuri, ni Kanaani yake, maziwa na asali ingelipatikana kwa Kristo. Na ndio maana mawazo yalipofunguliwa akaamua chochote alichopitia alitumia formula. We don't use formula katika zile cage ambazo tuko, ndio maana bado tunashinda kutoka. Lazima uelewe hii cage ambayo umewekwa inahitaji formula gani? Walielewa ni sifa, ni maabudu na ni maombi. Not every cage utatoka kwa njia tu moja tu. Most of the believers najuaga nikitaka kutoka kwa hii shida nitaombewa. No. Uliza mtu anaitwa Ana. Maandiko yanasema kuko na cage ya kutopata mtoto na ni Mungu ameiweka. Maana hakuwa tasa, ni Mungu aliiweka ile cage. Akamwambia bakia hivyo. Lakini the moment Ana alipoelewa ya kwamba hii cage inahitaji avao, akaweka nadhiri. Baada ya kuweka nadhiri, kile kifungo kikaondoka, akapata mtoto. Ukimuuliza Zakaria, alielewa cage ya kutoka katika roho ya utasa kwa mke wake na yeye ilikuwa ni formula yake ilikuwa ni kuwa committed katika position ambayo Mungu ameniweka. So there are believers tuko hapa, mind zetu ziko na cage. Kwa sababu gani? Hatujajua a good and accepted and the perfect will. Why? Kwa sababu our mind bado haijakuwa transformed. Na ndio maana na kuombea Mungu akusaidie uwe transformed your mind. Mind yako ikibadilika, ikichenjiwa na Mungu, utaanza kuelewa every kind of bondages ambazo unapitia zinastahili kutumikiwa vipi, zinastahili kudiliwa vipi. Maana hawezi kudeal na kitu pasipo formula yake. Mungu akiwa mbinguni alielewa formula ya kila kitu kinatendeka kwako, na anaelewa jinsi ya kukivunja na jinsi ya kudiliwa. Na ndio maana nikakupatia mfano siku moja kuhusu mtu anaitwa Gideoni. Gideoni alikuwa na mwito na Mungu alimteua kuwa mkombozi wa wana wa Israeli.
Lakini Gideoni alikuwa katika cage ya family foundation, wrong altars. Alikuwa na katika zile maagano za kwao. Alikuwa amefungwa na miungu ya kwao. So Gideoni akikua, baba yake alikuwa anaabudu miungu. Aliinua madhabahu ya Baali, ya Ashera, aliinua madhabahu. So ile madhabahu ndio ililinda Gideoni. Ile madhabahu ndio labda ilisomesha Gideoni, maana Mungu baba yake aliamini miungu ya kwao. So ina maana kwamba chochote alitamani huenda aliinquire kwa ile madhabahu. Kama ni biashara lazima angeliconsult ile madhabahu. Kama ni maisha, ni uzima, ni uponyaji, ni ulinzi. Lakini Mungu alikuwa na mipango na maisha ya Gideoni. Alikuwa na mawazo na maisha ya Gideoni. Ndani ya Gideoni Mungu alipanda roho ya ukombozi. Lakini hii roho ya ukombozi haitafanya kazi mpaka aondoke katika cage ya maisha ya kwao. Hello? Praise be to the Lord. Sio kama unanielewa. Na ndio maana Gideoni anakutana na Mungu. Ukisoma habari za Hesabu pale unakuta kuanzia 6 kuendelea, 26 kuendelea, unakuta Mungu vile anampatia condition. Ni kweli uko katika cage, but hii cage ili uondoke, there is a formula utaifuata. Hebu tuende katika hiyo nini? Ni Waamuzi 6 kuanzia 25. 6:25. Sio mwanzo, Waamuzi. Judges. Judges. Wewe unaongea mambo ya Noah. No. Judges. Hallelujah. Nataka Mungu atufungue mawazo. Sema nafunguliwa mawazo leo. Maana it's only the word of God it can bring transformation in your mind. Ndio maana nakupatia the word. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, hebu turudi 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita. Turudi 23. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Ina maana ya kwamba zile miungu za kwao zingeleta mauti hata kwa Gideoni wakati unataka kutumikia Mungu. That's why the believers tuko katika cage kwa sababu ya family foundation. The moment unataka kutumikia Mungu, mambo yako yanaharibika. Ukiwa na moyo wa kutumikia Mungu, hata biashara inakufa. Ukitaka kutumikia Mungu, unasikia magonjwa yanakuingia. Ukitaka kutumikia Mungu na mali inafungika. Uko na willing ya kufanya kazi ya Mungu na mali zako, lakini the moment umechukua hatua, milango inasambaratika, kwa sababu there is a cage uko kwayo ya family foundation ambayo haitaki ufanye kazi ya Mungu. Sasa wewe ni kimbelembele, umetaka kufanya kazi ya Mungu na hujajua. Sasa Bwana akamwambia Gideoni pamoja, hautakufa. Angalia vile anaongea na Gideoni Mungu. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo itakuwa huko katika Ofra na wa Abiezeri. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, hebu geukia jirani yako, mwambie usiku nani anakuambia? Ni nyanya ama ni babu aliyekufa kitambo ndo anakujaga? Muulize jirani tu kwa amani, huo unaambiwaga na nani usiku? Maana ukilala lazima huo umeambiwa kitu na Bwana. Wewe ni nani anakuambia? Ni shosho. Alienda kitambo anakuja anamwambia, unajua ile shamba linaibiwa mpaka. Sasa tuendelee. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako. Unaona hiyo sasa ni formula. Formula. Yaani ng'ombe wa pili. Formula, asemi ng'ombe yoyote, na asemi ng'ombe wa jirani, wa baba yako, yule ambaye ameinua hiyo madhabahu, baba yako, tena awe ng'ombe wa pili. Kumaanisha formula ya Mungu mpaka uwe makini. Wa pili. Sasa Gideoni angelienda kwa boma ya ng'ombe za baba yake, angelikuwa anatafuta ng'ombe wa pili ni upi. Alafu anasemaje? Wa miaka 7. Lazima angelijua huyu ng'ombe ana miaka 7. Si ng'ombe yote. Mwambie jirani yako. Formula iko na instruction.
Unajua kwa nini huwa hata tukitoa sacrifice zingine hazifanyi kazi? Kwa sababu hatuja follow instruction. Unanielewa? That's why you need to be transformed. Ukiwa transformed utaelewa kile unafanyia Mungu lazima kiwe na instructions zimeguard, zimetawala hiyo kitu unafanya. Wa miaka 7. Sasa niambie, Gideoni ataenda kwa boma ya ng'ombe ya baba yake, alafu atatafuta ng'ombe wa pili. Alafu si ng'ombe wa pili peke yake, lazima awe na miaka mingapi? 7. Kwa hivyo atajua huyu ni wa pili na ana miaka mingapi? 7. Alafu atamchukua. Akaangusha madhabahu ya Baali iliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo hiyo karibu nayo. Tuendelee. Ukamjengee Bwana madhabahu, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Hata kujenga kile ambacho unafanyia Mungu kiko na taratibu. Baada ya kubomoa, sasa mjengee Bwana madhabahu juu ya hiyo ngome, kwa maana kulikuwa na ngome, kulikuwa na strongholds katika jamii ya kwao. Sasa katika hiyo strongholds ya kwao ama hiyo ngome, jenga madhabahu ya Bwana kwa taratibu zake, ukatwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Unaelewa? Lakini unaona kwa nini vitu vingine havifanikiwi kwa maisha yako? Kwa sababu havina instruction. Wewe unafanya kwa sababu watu wamefanya. Wacha nikwambie, Mungu akikwambia fanya kitu, inquire instruction. Mtumishi wa Mungu akitumwa na Mungu kwako akwambie fanya kitu, enda uinquire instruction kwa Mungu. Mungu umesema nifanye hivi, unataka niifanye katika taratibu gani? Usifanye kwa sababu watu wanafanya, kwa sababu you will fail. Hello? You will fail. Ama umesikia tu nataka kwenda, nasikia kuna boma fulani nataka kwenda kuombea ile boma. Before uende uanze kufanya ibada kwa ile boma, uliza Mungu taratibu. Usiende mahali kwa sababu wewe una neema na una upako. Kuna pasta alienda kung'oa mapeshetani mahali. Akaenda akasema kwa sababu yeye ana anointing, si akiombea kanisa watu wanapona. Akaenda. Alipofika katika hiyo boma, baada ya kukemea kukemea, alipotoka hiyo pepo ikamwingia yeye. Na si kwamba alifanya dhambi. Akaja, kile kilikuwa kinasumbua ile jamii kikaingia kwake. Akaja akakaa kwa kitanda haamki, ameparalyze. Si kwamba hana Mungu. Anaweza kuwa na Mungu tena. Inaweza kuwa hata Mungu labda alimwambia nenda, lakini labda hakufollow instruction. Kwa sababu kile ambacho unaenda kukemea kimejengwa na instruction. Shetani hajengi vitu pasipo mpangilio. Shetani ndio maana ukienda leo hata kwa mganga akikupatia irizi, hakwambii uifunge popote, atakwambia kama ni ya kiunoni iweke kwa kiuno, kama ni ya kwa mguu weka kwa mguu, kama ni ya kwa shingo weka kwa shingo. Kwa nini amekupatia hizo instruction? Akikwambia haya mayai nataka uende uyatupe kwa shamba, atakwambia angalia mahali jua linatokea ndo urushe hiyo mayai. Wow. Angalia jua linatokomea ndo urushe. Ukirusha hovyo inakugeuka. Anakupatia instruction, usisalimie mtu mpaka ufike. Kuna kazi ni mmoja kitambo alikuwa anasumbuliwa na kifua. So akaenda sijui wapi huko Kwale, ndani ndani huko Shimba Hills. Akaambiwa enda utafute kifaranga kilicho hai, alafu tukichemshe kikiwa ya kufa kwa sufuria, kikawekwa maji kafunikwa, alafu kikachemshwa, kikatokota kwa maji mpaka kikafuria hapo, hakijakatwa shingo. Alafu akaambiwa sasa kila asubuhi kwa siku 7 unachemsha hayo maji kikiwa ndani, alafu unakunywa glasi moja. Utapona kifua kwa siku 7. Na akafanya hivyo, lakini hakupona. Na alifollow instruction. Haleluya. Bahati nzuri Mungu alimsaidia akaokoka, sasa alipona. Nasema hivi, instruction. Na ndio maana Mungu akamwambia na utumie hata kuni zile ambazo utatumia ziwe za Ashera ile uliikata.
Kuna yale madhabahu ya Ashera alibomoa kwanza, tumia kuni zao. Tuendelee. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Akatwaa watu 10 walio miongoni mwao. Si kila mtu mnastahili kufanya naye mambo mengine ya kiungu. Lazima uselect wale watu Mungu ametaka uwe nao. Na ndio maana you need to be transformed. Kwa sababu without transformation unaonaga wingi wa watu ndio unaweza kuleta transformation. Sio wingi wa watu, ni wale watu Mungu amekusudia. That's why you need your mind to be transformed. Ukiwa transformed mind yako, unaweza ukafanya mambo makubwa, kwa sababu Mungu anakupatia direction. Akafanya Bwana vile alivyomwambia, lakini kwa kuwa aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, bali alitenda usiku. This was wisdom, wisdom, wisdom. There are things si lazima ufanye kwa watu, mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mingine unafanya in a secret way, mahali ambapo huonekani. Sasa niambie, kwa mfano Mungu akupatie, maana Mungu anaweza akakupatia idea ufanye vitu, akwambie tu ufanye, na watu wa kawaida wakikuona watakujaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakujaji hata kuelewa. Kama kwa mfano Yoshua aliambiwa mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupatia. Kumbuka hakuambiwa viatu, nyayo, kumaanisha angevua viatu. Hakufanya mchana. Huenda alifanya usiku. Sasa niambie, Joshua huyu ni mtumishi wa Bwana anatembea miguu chuma, si ataambiwa ni mwendo wazimu mchana? Na ndio maana there are things ukifanya Mungu anaweza akakwambia fanya, nataka uchukue haya maji alafu uende katika mlango wa kwenu, na hapo ndio watu hupitiaga barabara, alafu anza kumwaga ya maji. Wa. Niambie, watu wakipita si watakuwa na mganga wa kienyeji? Na ni Mungu alikwambia ufanye. Na ndio maana kuna vitu utatumia wisdom. Utatafuta wisdom ya kufanya mambo. Okay, Mungu ameniambia nifanye hivi, lakini nitafanya vipi? Nitafanya kwa wakati ambao watu hawapo. Na ndio maana haitakuwa na maswali na utakuwa na ujasiri. Sasa Gideoni akatumia wisdom akasema ni usiku ndio nitafanya. Sikia 28. Hata wakazi wa mji walipoamka asubuhi na mapema, maana obvious kama angelifanya mchana wakati anabomoa ile madhabahu, kuna watu wangekuja kudefend. Kwa nini unatubomolea miungu yetu? Vita vingeongezeka. Na ndio maana kuna vitu usifanye wakati ambapo unajua ukifanya hivyo vita vitakuongezekea. There are battles haustahili kufight ukiwa na wisdom. Ukikosa wisdom utapigana tu. Na ndio maana you need to be transformed. Ndio uelewe. Sasa walipoamka asubuhi wakaona madhabahu ya Baali imebomolewa, ishaanguka. Niambie hawa watu na ile Ashera ilikuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Niambie, kama angelifanya haya mambo mchana, nani angemruhusu kubomoa hiyo madhabahu? Nani angemruhusu kukata ile Ashera? Nani angemruhusu kutoa ile ng'ombe? Ukiwa transform utafanya vitu kwa wakati wa sawa na vilivyokubalika na kwa mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Mind is very important. Usifanye vitu kichwa kichwa. Fanya vitu ukiwa umekuwa transformed. So let's pray to God today. Tumwambie God, we need deliverance in our mind. The cage of mind iweze kuwa delivered, so that nitaanza kufanya ushindi. Nitafuata instructions za Mungu, nitafuata kusudi la Mungu na nitauona ushindi wa Bwana. Because without deliverance of your mind there is nothing can happen. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we ready to pray now? Tuko tayari kumwomba Mungu? It's your belief. When you believe, things will happen. Ukiamini tu. Ukiamini mambo yako yatakuwa sawa leo. Mbingu zitakuja na mahindi yako itafunguliwa. Na ukishakuwa transformed utaanza kuwaza kama Paulo. Paulo anaposema amehesabu hasara, angalia mwisho anamalizia vipi. Anasema vita vizuri nimevipiga, imani nimeilinda, mwenendo nimeumaliza, naenda kupewa taji ya haki. Hawezi kusema mambo haya kama haujakuwa transformed. Unaenda kazini, simama hapo nikuwekelee mkono.
May God transform your mind. Mungu atransform mind yako. Inua mkono wako juu. Father, may this anointing be upon her. Be transformed your mind. In the name of Jesus Christ, let your mind be transformed. And let his will be upon you. Jesus' name. Hallelujah. Wakati tumefunguliwa mawazo, kuna vitu tunaanza kufanya kanisa. Paulo kitambo aseme vita vizuri nimepiga, imani nimelinda, mwenendo nimeumaliza. Haya mambo hayakusemwa na mtu wa kawaida. Yalisemwa na mtu ambaye mind yake ilikuwa iko delivered. Ndio maana akaacha yote. So tusichukue hiyo maandiko yasema vita vizuri nitavipiga. Pigana kwanza na mawazo yako, ngome zianguke. Tumemaliza hiyo. Imepata kibali. Iende na ushindi wa Bwana. Na Mungu akikuona tu wasikie kukubariki. Wasikie kukupatia hata wakuongezee siku. Si useme amina. Mnaamini hiyo? So unaona hata muamini nyinyi mko tu sasa atatuombea saa ngapi? Naanza kuwaombea sasa hivi. Lakini before tuwaombee, deal na mawazo yako. Haleluya. Deal na akili zako sasa. Wingu litashuka hapa, Mungu atatendea. Wakuomba mtaomba. Wakujazwa mtajazwa. Bwana asifiwe. Alikwe. Sindazi.